Viwanja tumeangazia uwanja wa Nyayo ambao utapata zulia. Tumeangazia uga wa Bukhungu ambao haupo mbali sana kufunguliwa. Tuangazie basi uga wa Moi Sports Center Kasarani. Uga huu umemeza mabilioni ya fedha. Uga huu upo tayari ama haupo tayari? Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire. Jeff Mogire, mambo vipi? Uonekane kana kwamba una raha, kwani uga ukoje bwana?
Kwema sana, ni mapema asubuhi, bado tunajaribu kujitahidi kidogo tuchangamke, lakini ndio maisha. Ni kwamba niko kwenye uga wa Moi Kasarani Nairobi, ambao unatarajiwa kufanyiwa ukaguzi na waziri wa michezo Salim Mvurya, ambaye kwa sasa hajawasili hapa, lakini muda mfupi ujao atakuwa anawasili hapa. Mara ya mwisho kuwa hapa, uga huu haukuwa umewekwa kivuli kama hivi, lakini kwa sasa tunaona kidogo kidogo angalau kivuli kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja kwenye uwanja watakuwa na kivuli. Wameweka kivuli pale kwa ajili ya kuwasaidia sana mashabiki, lakini pia tunaona viti viko vizuri na eneo la wanahabari kuketi pale juu. Mpiga picha wangu Kibet kama naweza kukuonyesha kwamba mahali pa wanahabari kuketi pale juu pametengezwa vizuri na kila kitu kiko sawa kufikia sasa. Ni kwamba hali ni shwari, lakini tunasubiri tu kuona waziri atasema nini, manake tunaona kidogo kuna wafanyakazi ambao wako ndani ya uwanja na ambao wanaendelea kupiga shughuli zao za mwisho, wengine wanapaka rangi, wengine na wanafagia, wengine wanaosha, wengine pia wanapanda nyasi kando kando ya uwanja. Tunawaona hapa kidogo kidogo, mmoja mmoja baada ya mwingine, kila mtu na shughuli yake. Ni kwa ajili tu ya maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo itakuja mwezi Agosti. Tumesalia na miezi minne tu mashindano haya kuandaliwa hapa nchini Kenya, na Kenya inakuwa inaangaliwa sana, maanake kila mtu anatazama Kenya kwa sababu hiki ni kitovu cha Afrika. Kwa namna nyingine naweza ukasema this is the capital of Africa, manake hapa ndio watu wengi hupenda kuja, ndio maana kuna afisi kubwa sana za mataifa ya kigeni. Balozi zote za mataifa ya kigeni ziko Nairobi, kuna watu toka Uganda kuja hapa. Kwa hivyo Kenya inatazamiwa sana kuandaa mashindano ya kufana, ndio maana maandalizi haya yanafanyika. Mabilioni ya pesa yametumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hii yote inakwenda kwa namna nzuri na inafanikishwa kabisa. Ndio maana kila mtu hapa ni kukimbizana na muda kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa sawa. Lakini uga wa Kasarani kufikia sasa umeimarika, ninaweza nikasema hivyo, manake nimeangalia, nimepiga macho kando kando kidogo kidogo, naona kwamba shughuli ni nzuri, viti vimeangikwa vizuri, baadhi ya sehemu ambazo zinafaa kupakwa rangi zimepakwa rangi kwa ajili ya kurembesha tu uga huu. Kuna vitu tofauti katikati ya uwanja hapa. Uwanja wenyewe naona ni kama ni carpet hapa. Hii ni carpet ya sani. Manake hapa mpira ukidunda hautakuwa na zamazama kama zamani. Hapa mpira ukidunda basi ndivyo hivyo, wewe mwenyewe ujitume na unahakikisha kwamba kama mchezaji unacheka na wavu na mwisho wa siku unasaidia timu yako. Haya maandalizi yanahakikisha kwamba sana kwamba Kenya isije ikawa kwamba sisi ndio tulifanya mashindano haya kufanyika. Maanake kulikuwa na taswira tofauti wakati mashindano haya yaliahirishwa hapo awali kwamba Kenya ndio haiko tayari, lakini tumeona hata Uganda bado inaendelea kuandaa viwanja vyao, Tanzania vile vile inaendelea kuandaa viwanja vyao. Kwa hivyo ni mashindano yaliahirishwa kwa sababu baadhi ya timu ambazo zinatarajiwa sana kuvuma kwenye mashindano haya kama vile timu za Waarabu za kaskazini mwa Afrika hazingeshiriki, manake bado ligi zao zingekuwa zinaendelea na baadhi ya vijana wao wadogo hawangekuwa wanaweza kufika hapa kushiriki mashindano haya. Kwa hivyo sasa kufikia sasa, Hasani, kulingana na mimi na mtazamo wangu, hali shwari. Zulia lile la kuweka la wanariadha kukimbia litawekwa baadaye, kwa hivyo halina maana sana kwa sasa. Tunaarifiwa kwamba litawekwa baadaye hata baada ya mashindano haya kukamilika, lakini kufikia sasa hali ni shwari, uwanja uko vizuri na nina hakika kwamba ni uwanja ambao unaweza ukaandaa mashindano ya kimataifa, haswa mashindano ya CHAN yanayokuja. Labda kama una swali ya Sani, ni kwamba umeona, sijui kama umeona mpiga picha wangu akikupigia picha fulani pale, sijui vile viti pale, vile viti vya rangi ya nyekundu, sijui ni nyekundu ama ni maruni ile. Vile viti pale ni vya watu wa VIP. Kwa hivyo Hasani, sijui kama mwezi Agosti utakuwa VIP ama utakuwa kama others pale nyuma, manake VIP ni pale karibu na uwanja, unaona kila kitu. Lakini hapa nilipo upande wangu huu ni watu wa kawaida, Watu wa kawaida, sijui kama utakubali kuketi upande huu wa watu wa kawaida ama utakuwa na keti pale VIP.
Itakuwa ngumu kidogo.
Lakini pia kuna media center pale juu Hasani. Kuna media center pale juu. Kwa hivyo nadhani kama utakuwa na kipakatalishi chako utakuwa umeketi pale juu kwa ajili ya kufuatilia mchezo na vile vile kuhabarisha watazamaji wetu.
Jeff, Media Center nitakutuma wewe, mimi nitakuwa pale kwa VIP tu nikifuatilia. Natumai kwanza kwamba Jeff, mashabiki, maanake kuna mashabiki wahuni bwana. Uwanja unakarabatiwa, alafu mchuano wa Gor Mahia na sijui Shabana mani kidogo viti tayari vishatupwa nini. Natumai kwamba wakati huu bwana hilo swala pia litatiliwa maanani. Shabana.
Haitawezekana Hasani, kwa sababu ujenzi wa uwanja huu, ukarabati wa uwanja huu wa Kasarani umefanywa na idara ya jeshi. Majeshi ya ulinzi yamehakikisha kwamba shughuli hapa inakuwa nzuri. Wakati wa maandalizi ya mashindano haya ya CHAN yanayokuja Agosti, ni mashindano ya kimataifa, ikizingatiwa kwamba kunaweza kuwa na hatari ya mashambulizi ya kigaidi. Kwa hivyo majeshi ya ulinzi yatakuwa hapa kuhakikisha kwamba wanaweka ulinzi. Kwa hivyo mashabiki ambao wanatarajia kwamba watakuja kuzua vurugu hapa, nawaambia ole wao, manake hapa si mchezo.
Sasa wajua
Itakuwa ni mchezo wa paka na panya wa kawaida na idara ya polisi.
Jeff, wajua wasiwasi wangu ni upi? Wasiwasi wangu hata sio dimba la CHAN ama AFCON. Usalama utakuwa sawa kabisa hapo, hata sina wasiwasi. Lakini nilipomsikiza waziri wa ulinzi Soipan Tuya wiki jana akisema kwamba uwanja huu na nyuga zingine zinakarabatiwa na wanajeshi, au sio? Baada ya kwamba mmaliza kazi shughuli yao, watakabidhi nyuga hizi kwa Wizara ya Michezo. Sasa Wizara ya Michezo ikabidhiwa nyuga hizi, ligi kuu ya taifa siku na wakati itachezwa hapa. Pa, wajua tena. Wewe si mgeni nchini Jeff Mogire, wanipata? Na si wanajeshi ambao watashika doria, itakuwa ni polisi maybe labda kama 4 5 ama 20, idadi ndogo, viti tayari vishatupwa, wajua tena sijui swala hilo tena.
Nadhani masharti makali yatakuwa yanatolewa kwa vilabu humu nchini kuwadhibiti mashabiki wao, na iwapo uharibifu utafanyika uga huu wa Kasarani kwa wakati michuano ya ligi kuu inafanyika, vilabu vyenyewe vitagharamia ukarabati wa viti ambavyo vimevunjwa ama mahali yote imeharibiwa katika uwanja huu. Manake tunaandaa uwanja kwa ajili ya CHAN, nyinyi mnakuja kuharibu. Nidhamu kwa vilabu itastahili kuwepo kwa ajili ya kuleta ule utamu wa soka, isiwe ni kwamba kila mara Gor Mahia anacheza na FC Leopards. Tumeona Nyayo juzi, mashabiki wa Gor Mahia na FC Leopards walicheza mpira mtamu, wachezaji na mashabiki wakafuatilia vizuri na ukaisha, wakakwenda nyumbani bila uharibifu. Na tunatarajia kwamba ile nidhamu tuliona Nyayo itaendelea hadi wakati ambapo mechi hizo zitakazoletwa hapa ugani Kasarani, na vile vile nyuga zote ambazo zitakuwa zinahusishwa sana mashindano haya, manake tunaandaa uwanja si tu kwa CHAN lakini kwa ajili ya mashindano ya AFCON inayokuja hapa mwaka 2027. Kwa hivyo haya ni maandalizi, na shirikisho la soka barani Afrika na duniani linatazama kuona Kenya itaandaaje, Kenya watafanyaje kwa mashindano madogo ya CHAN. Je, watafanikiwa watakapokuwa wanaandaa mashindano ya AFCON makubwa zaidi?
Naam, asante sana.
Kwao ni jicho tu.
Au sio? Asante sana, ni mwanahabari mwenzangu huyo Jeff Mogire. Anasema yeye atakuwa anakaa na walalahoi pale. Au sio Jeff? Asante, asante, asante bro, asante sana.
Utanipata VIP.
Itakuwa ngumu. Unafanya nini hapo? Ni kama kobe kujipata juu ya meza bwana. Ampandaje hapo juu? Asante Jeff. Ni mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire ambaye anamsubiri.